Utata unaozingira mauaji ya bwenyenye wa Uholanzi Tob Cohen unaendelea kushika kasi, huku kupatikana kwa mwili wake hapo jana kukiibua hisia mseto, huku wakili wa mjane wake Sarah Wairimu wakidai kuwepo kwa njama ya kumhusisha na mauaji hayo. Wakili wake Philip Murgor anadai kwamba uchunguzi uliopelekea kupatikana kwa mwili huo ni wa kutiliwa shaka, ikizingatiwa kwamba wapelelezi hao hawakumjumuisha mtuhumiwa au hata wakili wake msako huo ulipofanywa nyumbani kwake Kitisuru.
It was focused. They knew exactly what they were looking for. I should tell you this. If Sarah was not there, another person who was showing them the place, I've seen the name of a mystery man. That mystery man should have been the one saying, this is where it is, or some other person. There was only police officers who knew what they were looking for.
Murgor anadai kwamba hapo awali Sarah aliweza kujumuishwa kwenye msako nyumbani kwake ila tu jana, ambapo maafisa hao wa upelelezi hawakumhusisha na wao kupata taarifa hiyo kutoka kwa mmojawapo wa wafanyakazi wa Sarah.
Wako hapa. Wako hapa. And then his phone was snatched away. We realized something was wrong. We turned our car and started driving towards Lower Kabete.
Anadai kwamba huenda Cohen aliuawa kwingineko kabla ya mwili wake kutupwa kwenye tangi hilo siku chache zilizopita, kuambatana na jinsi mwili huo ulivyokuwa.
Nothing could have changed. They had secured the scene. They could have brought Sarah. They could have brought us. And we could have confirmed that yes, this was a genuine search and not a frame-up or planting evidence.
Huku mjane wa Cohen akiendelea kuzuiliwa katika gereza la wanawake la Lang'ata, mauaji ya Cohen sasa yanasalia kuwa kitendawili kinachosubiri kutatuliwa, huku kukiwa na maswali mengi mazito yaliyokosa majibu. Gloria Milimu, K24, Wikendi.